Maadhimisho hayo ambayo yameongozwa na Katibu Mkuu wa CCM Comrade Abdulrahman Kinana na kuhudhuriwa na viongozi wa ngazi mbalimbali, wanachama na makada wake. Katibu mkuu huyo amesema chama hicho kitaendelea kushika dola, kwani kwa muda wote tangu kuasisiwa kwake na kuongoza nchi wa Tanzania wameendelea kukiamini kutokana na misingi thabiti ya uongozi.
Tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi, tumefanya chaguzi 5 na kila wakati tumechaguliwa. Tumechaguliwa kwa kura nyingi, tumechaguliwa kwa imani kubwa, tumechaguliwa kwa kishindo katika ngazi zote za urais, ubunge, udiwani, vijiji na vitongoji.
Aidha, katibu mkuu huyo amesema chama hicho kimekomaa katika demokrasia kwa kutambua mchango wa wanachama wake kuanzia ngazi za chini, na katu hakutakuwa na mwanachama yeyote au kikundi cha watu kitakachoweza kuwa juu ya misingi ya kuasisiwa kwa chama hicho kwa namna yoyote ile.
Lakini hakuna mmoja wala kikundi kina nguvu kuliko CCM. CCM imebaki chama chenye nguvu. CCM kimebaki chama chenye umoja. Hakuna mwenye kauli ndani ya CCM peke yake. Hakuna kikundi kina ushawishi mkubwa ndani ya CCM kuliko wengine. Wana CCM ndio wenye kauli na ndio wenye uwezo ndani ya chama chao.
Awali mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma Alhaji Adam Kimbisa akizungumza katika maadhimisho hayo amewataka wana CCM kujitoa katika kukijenga na kukiimarisha chama hicho hasa kiuchumi, badala ya kugeuza kuwa ndio sehemu ya kujipatia fedha, kitu ambacho ni kinyume na misingi ya kuanzishwa kwake.
Kazi yetu ni moja, kuendelea kuimarisha chama ili kiendelee kukubalika miongoni mwa wanachama na wananchi, kuimarisha chama kiuchumi ili kiendelee kutekeleza majukumu yake kwa misingi ya kujitegemea na kusimamia serikali vilivyo, ili iendelee kutekeleza vyema imani ya CCM ya mwaka 2015.
Na baadhi ya makada na wanachama waliohudhuria maadhimisho hayo wamesema hivi sasa chama hicho kimerudi katika misingi ya uanzishaji wake, huku akimpongeza mwenyekiti wake Rais John Pombe Magufuli na uongozi wake kwa kurudisha imani ya wanachama ambayo ilikuwa imeanza kutetereka.
Chama kimerudi kwenye mikono ya wanachama wenyewe kwa ajili ya kufanya maamuzi kwa ajili ya maendeleo yetu. Leo tujipime, tumetoka wapi, tulifika wapi na leo tuko wapi.
Lakini sasa hivi tuna imani na chama chetu kwa sababu kimerudi kwenye mashina na matawi. Tuna furaha sana Rais alivyoteua Dodoma yetu kuja kufanya maadhimisho ya miaka 40.
Chama cha Mapinduzi kiliasisiwa mnamo mwaka 1977 kwa kuungana kwa vyama vya Tanganyika African National Union TANU na Afro Shirazi Party ASP cha Zanzibar chini ya uongozi wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais wa Zanzibar hayati Sheikh Aboud Jumbe. Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.